Ilirudiwa mechi ya dabi ile Simba ambayo imetufunga 4-1 FA. Engineer alionekana alisikitika sana, alikuwa Engineer Antonio Nugaz. Walisikitika Simba mpaka sasa hivi kilichomponza mdomo. Yaani ule engineer walikuwa wanashindwa, hakuna mtu mwenye roho mbaya kama ule engineer. Mimi juzi penalti ilikuwepo haikuwepo?
Ilikuwepo?
Kwa nini hawalalamiki? Kwanza ndio kwanza anakuambia Kamara alikuwa anatakiwa ale nyekundu kupitia Simba ambaye hajadhaminiwa na GSM. Alafu kingine wale wote waliodhaminiwa na GSM uliona kuna mtu kashuka daraja.
Hapana.
Ina maana ugomvi wa kesho kutwa sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ugomvi wa kifamilia. Chuma mbili. Alafu hizo chuma mbili shemeji hakuwepo. Shemeji angekuwepo. Yaani hao mabwana hawa. Chagamba hapa sasa hivi kuna siku nilikwambia kila timu inayocheza na Yanga maliza walimu zao mpira ukiisha, fuatilia interview za walimu wao. Kila mtu anatoka na somo la kujifunza. Sikiliza interview ya Mohamed Hussein Tshabalala. I say mpira ulibaki ulibadilika ukawa msiba.
Bwana, mimi kwenye hii picha iliyoko hapa natamani hata nisisogee kwa sababu zimevaliwa jezi bwana. Hapa imevaliwa jezi nyeusi, kijani, njano, nyeusi. Hii sasa sijui ndio tulikuwa tunaona kwenye hii nyeupe blue, eh? Hii blue. Bwana Karimu, kwema?
Ah, kwema ndugu yangu, mimi namshukuru Mungu.
Naona uko na timu.
Yaani namshukuru Mungu, sijui nipate nini kwenye hii dunia ndugu yangu.
Wacha wewe. Nikukumbushe kauli moja Karimu ulisema ya kwamba wao waache wazunguke huko mahesabu jioni, watakosa kila kitu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hatimaye imetimia.
Na ndicho kitu ambacho nilichokuwa nakwambia Chagamba kwamba kila siku nilikuwa nalia. Nilikuwa nakwambia mfugaji mzuri ni yule anayesubiri jioni mifugo yake imeenea yote ndo anafuga banda. Hatimaye jioni imefika Chagamba. Umeona mwenyewe. Jana tulikuwepo uwanjani pamoja. Ukaona watu wa Simba kitu gani ambacho wanachokilalamikia. Ukisikia wakipongezana kufika fainali, kila mtu akawa analalamika kwa nini tumekosa vote tulivyovishikilia. Mimi najua watu wengi waliondoka uwanjani mapema. Ila kama ulisikiliza interview ya Mohamed Hussein Tshabalala, I say mpira ulibaki ulibadilika ukawa msiba. Yule jamaa alinihuzunisha kiasi kwamba nikawa nimeshindwa kushangilia, nimeshindwa kuzungumza kwa maneno ambayo alikuwa anaongea yule mtoto, kwa sababu mpaka leo ikawa imeniuma.
Kwa neno lipi sasa?
Imagine mtu anazungumza yale yote tuliyopambania, mwisho wa siku mafanikio zero, akawa analia yule Tshabalala. Kama binadamu leo iliniuma sana kimsingi. Yaani watu wengi hawakumwangalia Tshabalala anaongea nini. Wangekuwa wanaangalia taswira yake aliyokuwa anaionyesha kwa wana Simba, ni kiasi kwamba mchezaji kama ule analipwa ulipo kazini, lakini kuna watu kazi yao kufurahi. Lakini mtu kama yule ambaye analipwa, lakini maneno alikuwa anazungumza ni maneno ya kuuma Chagamba. Yaani kama kweli unaacha mpira unakuja kwenye ubinadamu. Yaani ule Tshabalala ameumia sana. Ameumia kupindukia. Lakini nimwambie yote kwa yote, unachokipanda ndicho unachokivuna.
Unachovuna ndio.
Umeelewa vizuri? Wao walikuwa wanaamini. Unajua Simba mpaka sasa hivi kilichomponza mdomo. Yaani ule engineer walikuwa wanashindwa, hakuna mtu mwenye roho mbaya kama ule engineer. Mimi juzi walikuwa wanaonyesha mechi za dabi. Ilirudiwa mechi ya dabi ile Simba ambayo imetufunga 4-1 FA. Engineer alionekana alisikitika sana, alikuwa Engineer Antonio Nugaz. Walisikitika sana. Mimi naamini engineer ile dabi ndio inamuuma, na ndio kiasi kwamba mpaka leo anapokutana na Simba yuko lazima kukatisha safari zake zote. Yule ana mwaliko wa Marekani, United States of America, usisahau.
Maandishi matatu.
Lakini amekatisha ule mwaliko, amekuja kwenye jambo lake na ameanzia Zanzibar. Ametoka Zanzibar, mtu kala chuma ngapi? Mtu kala.
Mkala chuma tano.
Amekuja Dar es Salaam, mtu kala chuma mbili.
Mkala chuma mbili.
Alafu hizo chuma mbili shemeji hakuwepo. Shemeji angekuwepo. Yaani hao mabwana hawa. Chagamba hapa saizi hata akina Madega usingekuona waoje. Sidhani kama angekuwepo.
Watu wa mpira wapo hao.
Unajua kwa nini wamekuwepo? Kilichofanyika jana ndani ya Yanga sio kuwafunga. Wamepata somo. Na kama unakumbuka Chagamba, kuna siku nilikwambia kila timu inayocheza na Yanga, maliza walimu zao mpira ukiisha, fuatilia interview za walimu wao. Kila mtu anatoka na somo la kujifunza. Lakini wenzetu mpira ukiisha ni waamuzi tu. Lakini bahati nzuri nikwambie kitu, katika kitu alichokipambania Yanga, bodi ya ligi ibadilike. Jana pale watu wamekaimu nafasi, yani mtu kakaimu mechi moja tu na mechi ile ile jana inasifiwa kuhusu waamuzi. Ukisikia neno lolote kutoka bodi ya ligi, wala walokaimu ikiwezekana msimu unaokuja tuanze nao. Wameona hii ngoma hii, ngoma ya kimataifa.
Wanaemeza hii.
Tukachukue waamuzi wa kimataifa. Ngoma ile pale imemalizika, kuna shabiki wa Simba alikwambia mwamuzi penalti ilikuwepo haikuwepo?
Sijasikia. Ilikuwepo.
Kwa nini hawalalamiki? Kwanza ndio kwanza anakuambia Kamara alikuwa anatakiwa ale nyekundu, sema mwamuzi kaamua kutumia busara. Kwa hiyo unakuta kwamba kumbe waamuzi wa nje wanasaidia. Pale angekopa mwamuzi leo hapo ukiuliza watu wa Simba, sijajua labda kwa sababu jina la ule mwamuzi gumu, la Jige limekuwa jepesi kulitaja. Lakini jana wote wanatoka, hakuna mtu unasikia Kayoko, hakuna mtu unasikia Arajiga. Kwamba mimi nilichokiamini kwamba yule pale mwamuzi yuko sahihi katika matukio sahihi, kwamba kaelekezwa. Ale kaimu kwanza, ale kaimu jina lake nani? Ale kaimu bodi ya ligi.
Wewe unamjua?
Jina limenitoka, natakuwa nilitafute haraka sana na pongezi nimpe. Katika vikao alivyovifanya kwenda kuwaleta waamuzi wa nje. Mzee, dabi inachezwa vile. Dabi sio unaguswa kidogo unasema weka pale. Dabi inachezwa vile. Kuna move moja tunaenda kupiga chuma ile, unamwona ule au akachukuliwa mpira mguuni analalamika yeye faulo. Unalalamikaje faulo hii dabi mzee, mchezo wa kiume huu, mchezo wa kugusana. Lazima tugusane ndo mpira uende.
Ndio.
Ameguswa ameenda chini, sasa tumeenda kupata chuma ile. Umeelewa vizuri? Ndio mpira unachezwa vile, hata Ulaya tunaona advantage ya mtu, mwache mtu akafunge. Pacome kataka kumwongopea mwamuzi. Mwamuzi kamwambia mimi nimepanda ndege mzee, mimi nakula kwa watu, naishi kwa watu, nataka niondoke na posho ya watu, naenda kuibadilisha nyumbani hela Tanzania kwa ya Misri. Nikifanya masela sipati, kula njano. Kitu ambacho Chagamba ninachokwambia kwamba mimi nashukuru sisi mabingwa. Yaani hapa tunapozungumza sisi ni mabingwa. Ugomvi wa kesho kutwa sitaki kuzungumzia sana kwa sababu ugomvi wa kifamilia. Umeelewa vizuri?
Wako na Singida.
Wa kwangu na Singida ule ni ugomvi wa kifamilia, wasijisaulishe.
Mtajua wenyewe mnapomaliza.
Alafu kingine walikuwa wanabeza udhamini wa JSM. Sisi tumechukua kombe kwa kupitia Simba ambaye hajadhaminiwa na JSM. Alafu kingine wale wote waliodhaminiwa na JSM, uliona kuna mtu kashuka daraja.
Hapana.
Ina maana JSM kaja kuongeza kitu katika ligi. Yaani hilo asilisahau, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Namaliza na lingine, Engineer Mwamba mzee.
Wewe
Engineer Mwamba na Arafati tena ana roho mbaya. Yaani ukimsikiliza maneno yake mtaani, ukimsikiliza anataka kuifunga Simba mara 10 mfululizo na inshallah itatimia. Kwa Simba ile wanakuja mchezaji mmoja mmoja tu, yaani wanategemea mchezaji amke vizuri, akikorofishwa na mke wake au demu wake, shughuli imekwisha.
hamna kitu uwanjani.
Simba unajua wana kiungo bora. Yule Ahoua wana mchezaji bora sijui, wana golikipa bora, wana mfungaji bora.
Wana goalkeeper bora.
Wote hawajavizungumza hivyo, wanatoka eneo ile Pacome mtu.
Bwana, mimi nimemaliza nao hawa kutoka hapa Mabibo sokoni, na leo kulikuwa kumejaa kweli, yani cameraman unaweza kuwaonyesha watu, walikuwa watu wengi kweli kweli, yani watu wana hasira, mtu kashapasuka mtaani kapasuka. Lakini kikubwa ni kwamba mpira una matokeo yake na ndio hayo ya jana. Na kuna ligi baada ya hapo, ila Young African bado ana kibarua kikubwa cha kwenda kumenyana na Singida Black Star. Baada ya hapo anachukua ubingwa mwingine tena kama atapata matokeo. Shukrani sana kwa kutufuatilia.